Ili kuendelea kuongeza wigo. Tunapoanza hizi kuongeza wigo, wala tusishambuliane, twendeni tu tukubaliane kwamba taifa ni letu, tunatakiwa tuongeze wigo, tubebe mzigo kidogo kidogo ili tuweze kuhakikisha kwamba taifa linaendelea kujengwa na tunapunguza mzigo kwa mtu mmoja mmoja. Binafsi kama nilivyosema, kama binadamu, na mimi nachukia kutozatoza watu. Nachukia kumtoza mtu fedha yake kabisa kabisa. Maana watu wengine wanaona labda huyu jamaa. Nachukia kutoza mtu kama kiongozi, lakini nachukia zaidi kuona mtoto wa maskini ndoto yake inaisha kwa sababu ya maskini wa familia yake. Mimi nilikosa 20,000 tu nikasaidiwa na Wasamaria wema. Otherwise nilikuwa nakosa chuo kikuu. Kwa 20,000 tulikosa kijiji kizima. Nikatumwa niende kwa binamu yangu mkoani. Kijiji kizima tulikosa pa kupata 20,000. Ndio hivyo nchi yetu, watu wa aina hiyo bado wapo. Kwa hiyo ukiwa na kadogo kidogo hivi, wala tusigombane kama itatokea, tuendelee kujenga kwa sababu watu hao bado tunao. Tuendelee na utaratibu wa kumega kidogo kidogo. Mimi tangia kwa msaada ule niliopata mpaka nikaenda chuo kikuu. Tangia nimalize chuo kikuu, nyumbani kwangu nina mabweni mawili, nina bweni la wasichana na bweni la wavulana. Watoto mbalimbali hivi ninavyowasaidia. Huu utaratibu kwenye nchi yetu hautakoma, bado tuna watu wa aina hiyo. Ndio hivyo. Sasa kwa mazingira kama yale tushauriane tu tuyatekeleze vipi kwa namna iliyo bora, na ushauri wa aina hiyo sisi tunaupokea. Tunaupokea na tunaendelea kufanyia kazi. Hatuwezi tukafurahia mazingira ambayo watu wenzetu kule wanaishi, iwe hamna barabara, iwe hamna hospitali. Hayo ni mambo ambayo tutaendelea kuyafanyia. Kwa niwaombe tena katika kumalizia, niwaombe mtu ambaye ana maoni ama kundi maalum ambalo lina maoni ama mtaalamu ambaye ana maoni, inawezekana ikawa kwa kuandika ama kwa kuja ofisini, tuendelee kuboresha ya maeneo ambayo tunaboresha. Wala hatuna sababu ya kugombana. Kama nilivyosema nikiwa namalizia, nchi ni yetu, majukumu yaliyoko mbele yetu ni yetu, watoto hawa ni wetu, kina mama ni wazazi wetu, na fedha ni zetu. Kwa hiyo ni namna ambavyo tunatakiwa tufanye, na sisi wala hatupingani. Mimi hii niliyopewa ni dhamana tu, na serikali ni sisi huku tumepewa hizi ni dhamana tu, lakini hazitufanyi sisi tuwe Watanzania kuliko Watanzania wengine. Ni dhamana tu tumepewa, na kwa ajili ya dhamana hizo tunawajibika. Nchi haijengwi na mtu mmoja, lazima tumsaidie Mheshimiwa Rais, tumsaidie. Nchi ni yetu, tumsaidie. Sasa wengine wakishaona nani hizi kama hizi tozo, akiona imemuudhi, badala ya kutoa maoni anaingiza. Nilikuwa naangalia zingine mpaka nikaona ni personal attack kabisa. Mtu anaweka picha anasema huyu ndo chaguo la Mungu. Yaani anatengeneza mzozo tu, hatuna hata uchaguzi, huyu ndo. Naona wengine wanabandika picha wanazungusha, naona wengine naikuja tozo tunasema ona waziri huyu ameagiza mabasi 60 kwenye kampuni yake. Mimi sina kampuni hata ya bajaji. Hivi unaweza kutoka chuo tu ukawa na bweni la wavulana na wasichana kusaidia, alafu uwe na makampuni ya biashara. Sina biashara hata ya bajaji. Kisa tozo. Jamani, tuongeleni tu, hii ni dhamana tu, hatuna haja hata ya kuchafuana. Gotala pia awafumu etu unahangaika kuchafua mtu. Ndio ya lumbuzi kabisa. Kwa hiyo hatuna haja ya kugombana, ndugu zangu. Hatuna haja ya kuona kuna mtu mmoja ana nia mbaya na watu. Kwa hiyo msingi wa ujumbe wa leo tumepokea, na wala msinungunikie tena yale ambayo mmeshatoa. Yameshafika serikalini, serikali sikivu, tutayachambua na kuweka utaratibu wa utekelezaji wake. Siku sio nyingi tutakuja na majibu, taarifa ya namna ya kutekeleza mapendekezo ambayo yametolewa kwa njia iliyo bora zaidi. Na tukishatekeleza hayo hayataishia hayo, tutaendelea kupokea maoni na makundi mbalimbali ili kuweza kuboresha mengine zaidi pengine ambayo yataonekana bado hayajawa captured kwenye mapendekezo hayo ambayo yatakuwa yameshafanyika. Niombe muendelee kuwa tulivu, tunamalizia na tutatoa taarifa ya utekelezaji wake. Karibu sana Mheshimiwa Waziri. Asanteni sana.